Nipo katika ya mafunzo ambayo yameletwa na serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kupitia mradi wa BASATA Vibes. Tunashukuru sana serikali kwa kuona umuhimu wa kutuleta pamoja maafisa utamaduni toka sehemu mbalimbali pamoja na wadau mbalimbali wanaosimamia sekta ya sanaa ili kutupa mafunzo ni namna gani ya kuweza kuandaa matukio mbalimbali ya sanaa, lakini pia kuangalia namna gani tunaweza kupata nguvu au tukapata uweledi mkubwa katika uandaaji wa kazi hizi za sanaa kwa urahisi zaidi. Licha ya kwamba serikali imejitahidi kuona umuhimu huu, lakini Baraza la Sanaa pia kupitia uongozi wa Dr. Mapana ambaye ni katibu mtendaji ameona kwamba maafisa utamaduni wana umuhimu sana wa kukaa pamoja, kupewa mafunzo haya ili wanaporudi huko katika maeneo yao waweze kufanya kazi zao katika kufuata misingi ambayo ni bora zaidi, lakini pia ambayo italeta tija na itasababisha kazi za sanaa nyingi zifanywe katika mazingira ambayo ni rafiki zaidi. Lakini pia tunaendelea pia kushukuru Baraza la Sanaa kwa kutupa hiyo miongozo, kwa kutupa haya mafunzo. Sisi tutavyoenda kule katika mikoa yetu, katika halmashauri zetu kama maafisa utamaduni, tutahakikisha kwamba tunafuata hii miongozo. Tunafanya kila tuwezalo kupitia mafunzo haya kuhakikisha kwamba wadau wetu wa masuala ya sanaa, wadau wetu pamoja na wasanii, pamoja na watu mbalimbali wanaoshughulika na shughuli za sanaa, kwamba wote tunafanya kazi zetu katika mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki na wote tunakuwa na lugha moja ambayo tutaweza kusimamia maadili, lakini pia tutasimamia maendeleo ya kuongeza uchumi wa kila mmoja wa nchi, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.